Kuambia ndugu msikilizaji ya kwamba neema ambayo Bwana amekupa usikubali ipotee kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu, Mungu atabaki kuwa Mungu. Wacha Mungu ainue maisha yako, akutoe mahali kwenda mahali pengine. Nataka nitabirie watu kadhaa ambao Mungu anaenda kuwainua. Siku ya leo ikawe ni siku yako ya baraka. Kuna watu wamekudharau, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji unayeniangalia, kuna watu wamekudharau. Kuanzia sasa natamka, natabiri, natangaza kama nabii, pokea heshima yako. Kuna watu wamekuona wewe huwezi, kuna watu wamekuona wewe ni mtu wa chini, kuna watu wamekuona wewe hautakaa uinuke, kuna watu wanaongea mabaya kwa ajili ya maisha yako, kuna watu wanabishana na maisha yako. Leo Mungu ananituma nikuambie kama nabii wa Bwana, hautadharauliwa tena. Hatua yako ya kudharauliwa imeisha. Pokea kuheshimika, pokea kupewa kibali cha heshima. Kuna watu ambao wamekuona wewe ni tasa. Kuanzia sasa, neema ya mtoto iwe juu yako, neema ya kuzaa iwe juu yako, neema ya kuoa iwe juu yako, neema ya kuolewa iwe juu yako, neema ya kupata kazi iwe juu yako. Natangaza na tabiri neema mpya kuanzia sasa. Kuna watu ambao mmekosa kazi, kuna watu ambao mmekosa biashara, kuna watu ambao mmekosa heshima ndani ya familia, ndani ya ndoa, ndani ya nyumba zenu. Natangaza kuanzia sasa heshima ikatokee, ndoa ikawe na amani, kibali cha biashara, kibali cha mifugo. Uende ukuta umefuga mifugo mingi, unashangaa mtu anafuga mifugo huu unakufa, kazi hii inaondoka, hiki kinaondoka. Leo nakutangazia kama nabii, pokea mrejesho wa kila kilichopotea. Biblia inasema ya kwamba chochote kilicholiwa na kikamezwa na kikaharibiwa, kilicholiwa na madumadu tunutu, kitarejeshwa upya. Pokea urejesho wa kila kilichoharibika. Mambo yaliyoharibika 2018 hayataharibika 2019. Yaliyoharibiwa, yaliyopotea yataenda kurejeshwa. Pokea neema ya urejesho wa kila kilichopotea katika maisha yako. Natabiri, natangaza. Endelea ukifuatilia mitandao, endelea ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, endelea ukiangalia, utakutana na ratiba zote za ibada. Nini Mungu anasema, nini Bwana anaongea. Mungu anasema ndani ya watu, anafungua watu, watu wengi wanafunguliwa, wanakombolewa. Na wewe pokea neema hiyo. Mungu akuinue na Mungu akubariki. Shalom, shalom, uwe na amani ya Bwana. Amen.